Now, former Prime Minister Raila Odinga has called upon the Central Kenya people to drop divisive politics and engage in what he called constructive agendas that would move the country forward. Speaking at Kimorori village in Kiambaa during the burial of former Nairobi politician Josephat Waithaka Machua, Raila said the issue of tribal prejudice should not take root in the country, as it had already been a thorn in the flesh for Kenyans seeking to build their country. Kiambu leaders led by Senator Kimani Wamatangi called upon the residents to pray for the Jubilee government, saying it is going through a lot of challenges.
Kitu muhimu ni ya kwamba sisi zote tuko kama Wakenya, tupendane pamoja. Nimeona mwaka jana wakati wale majambazi waliingia, wanapiga watu wetu, wanaua watoto, kina mama, wazee. Mimi mwenyewe nilipiga simu kwa Rais Uhuru Kenyatta, na yeye akapiga simu akanijibu, akasema tukutane. Tukakutana pamoja, tukaenda kwa hospitali zote pamoja, tukasema wakati huu hakuna serikali, hakuna upinzani, iko Kenya.
Huu ni wakati wa kushirikiana tukiwa kitu moja, ndio nchi yetu iweze kuendelea. Na kama vile tulivyoomba na vile tulivyoshikana, tuhakikishe ya kwamba sasa mara hii nafasi yenye Mungu alitupatia hiyo miaka 5 iwe ni nafasi yenye itafurahisha Wakenya.